Have you ever wondered what it takes to organize a live show? Well, let me explain. Juzi juzi tumeona two shows. One ya YY Comedian. He did a stand-up special called What It Takes. Juzi pia Mulamwah amefanya a stand-up comedy special inaitwa Let Me Explain. Ukiona poster online, ameitana show, amefanya promo zote akuje. Him as an artist, what does it take for him to organize such a show? A lot of you at home may not know what happens behind the scenes of organizing such a show. Today, I'm getting to interview SOG Comedian. Of course, he's a stand-up comedian, but saizi ana focus more na behind the scenes. He helps other comedians, other creators do their shows successfully live kwa theater. Tunakaa naye leo aweze kutuexplainia what does it take ili uone show imejaa, how much is it, ili uone billboards tao, how much is it, ili uone pia maselebu amekuja, what does it take? Is it because you are friends au maceleb, ama is it because they like your content, or is it because wanataka kusupport wewe mwenyewe kama msanii? Na pia kuna hii notion ya people buy tickets for you. Unapata kampuni imenunulia mafans ticket. Are you a more successful comedian kama umejaza individual people wakabuy tickets, or are you less successful when, let's say, a show yako kama iko na 2000 people, kampuni moja ikubuy 500 tickets, kampuni nyingine ikubuy 300 tickets? Does it make you less of a comedian ama less of a content creator? For this and much more, get to watch this interview. Imekuwa kali sana and I got to learn a lot of things zenye hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Some things you might see them kwa face value, but it takes a lot to organize a live show. Let's watch. Na if you have any comment, if you have any question pia, add hapa chini, and I hope I'll represent you well in this and we learn together.
Story na Ochino.
SOG, karibu my guy.
Eh, asante sana bro.
Nimefurahi nimekuona umevaa hii ni maroon ama ni jango red?
Ah, hii ni red tu. This is red. This is color red.
Yeah.
Unajua kwa wanaume sisi color, lakini at least hii huwezi shindwa. Hii ni red tu.
Manzi.
Eh, sasa maroon hapo ndio inaweza confuse kidogo.
Alafu yeah, as yeah.
But this is pure red. Eh, hii ni kablazer tu kanaitangwa boyfriend blazer.
Nice.
Yes.
Alafu as usual pale hivyo kwa merchandise.
Alafu sasa unapiga tu kama merchandise tu yako pale.
Yeah.
Eh, hivyo tu.
Manzi.
Eh.
So SOG, nimekuita leo manzi tupige story.
Uh-huh. Okay.
Najua wewe mwenyewe ni msanii, wewe ni stand-up comedian, wewe ni actor, but nataka of late nimeona umekuwa behind the scenes, unasaidia wasanii kuorganize shows.
Yes. Yes.
Show yenye nilikuwa nuko involved sana ni ya Mulamwah yenye ilikuwa National Theatre hapa hivi, Let Me Explain.
Mhm. Yes. Yeah.
Ya pili ni ya juzi ya YY ya What It Takes.
Yes.
So nataka tu kwanza unipe tu a general overview ya hizo shows mbili.
Mhm.
Zilikuwaje tu kama wewe mwenyewe kama SOG, experience yako ilikuwaje kuwork hapo? Na maybe role yako ilikuwa nini?
Okay. Oh. So when we start kwa show ya Mulamwah, so Mulamwah had idea after ametoka radio alikuja akatu approach mimi and a guy called Simiyu because we have been in industry kwa stand up comedy.
Yeah.
So Mulamwah approached us akatuambia, "Hey, blah blah blah, niko na special, nataka tupange special ni nini tuone iko hivyo." So these shows huwezi panga nini we Mulamwah sasa ingemlemea akiipiga ako peke yake because inahitaji a lot of logistics and a lot of organization. So vile Mulamwah alikuja akatuambia kona show. So first of all, kuna show tunaziitanga, kuna zile show zinaitangwa entertainment show. Entertainment show ni unapata ni show imecombine everything. Kuna acrobats nini nini, something is that. But now Mulamwah wanted special stand up comedy, of which special ikuangi na acts mingi but inawanga na acts kidogo. Unapata wale wasanii wana perform ni kidogo. But now vile alituambia na kona hiyo show, now we have our artists tumegrow nao wako hapa chini. We wanted to limit artists sana juu stand up special comedy hata itakangi kuwe na inawanga maybe na one opener ama two openers, but now because of culture yetu ya hapa Kenya, at least we give other wasanii platform. So Mulamwah akatu approach, tukamwambia, akatuambia kona show anataka apige special one hour. Wale wajui special tunaitanga kwa stand up comedy. Special means stand up special comedy, which means unachekesha watu for one hour. Hii ingine ya kama ile ulikuwa mnaona huko kwa the other shows, Dakika 3 on stand nini, hiyo sasa hiyo ni comedy tu ya kawaida. Just way ni comedy, unapiga tu comedy 5 minutes, 3 minutes hivyo. But now when it come to special, inakuanga ni full 1 hour. Hiyo ni kwa stand up special comedy. So Mulamwah akatupea that idea. So sasa sisi tukamwambia tutamuorganizia. First of all, ukiorganize kama ni show ya stand up comedy special ama any show involved na mambo ya kuchekesha watu ni nini, first of all you have to make sure your team kwanza wanaelewa comedy, stand up comedy. Wachana hizi mambo za skit za kuact. Lazima kuwa anaelewa stand up comedy. Mtu ako na idea ya vile mstari ya comedy inaandikangwa, setup nini hizo mpaka unachekesha watu. So lazima kwanza ukitaka hiyo show ikuwe successful, tafuta watu kwanza wamekuwa kwa game ya stand up comedy. Because wanakuwa wanaelewa, hata audience ikikuja wanaelewa hii stand up comedy, msanii akiwa stage wanaelewa vile mambo ina running. So akakuja akatu approach na Simiyu, then tukamwambia tufanye nini? Akabook date, to set date, si tukaanza kuorganize. So kuorganize stand up comedy, what we major on sana, tuna major kwanza na content ya msanii. Msanii ana major na content yake, then sasa sisi kama organizers, sasa kazi yetu ni logistic, vile show itakuwa, vile itarun na pale kwa stage. Just simple as that. So una organize kwanza from hapo. Kwa content ya msanii, who will be performing, time yako, then if you have the hall, we are well and good to go. Yes.
Eish, manze umeleta in such a way yenye nadhani hata sasa we will base it on that. Umeleta ni kama an overview, but saizi nataka sa let's now narrow it down to the nitty-gritties. Venye mlifanya ya Mulamwah kwanza. Ni nini ilifanya mkaamua ni venue yenyu ilikuwa National Theatre? Na mlikuwa mna plan aje mjaze yote ama mlikuwa mna plan maybe mjaze chini peke yake? But sana sana nataka nijue nini ina determine venue yako ni gani. Is it ukubwa ya msanii? Na ukubwa ya msanii inakuwa determined na namba ya social media ama ukubwa ya msanii inakuwa determined na the amount yenye amekuwa active kwa industry? Nini ina determine vitu kama hizo mbili?
Okay. So what determines, kitu ya kwanza tunaangalianga brand ya msanii. Mulamwah sasa ukiangalia brand yake, Nairobi anajulikana. Although sasa content zake unaweza pata kwa social media, ukienda kwa social media unapata content zake pia zina consumiwa Nairobi na zina consumiwa pia na watu wa mashinani. So vile unaangalianga brand ya msanii vocal, yani ako vocal wapi? Mulamwah bado ako vocal Nairobi, but content zake ndio ziko vocal mashinani. So Nairobi anajulikana vizuri sana. So tulidetermine Kenya National Theatre first of all kwa sababu tulijua audience ya Mulamwah ya Nairobi iko within Nairobi. Maybe wase wanaishi Eastlands, hapa tu Parklands nini, Kayole nini, hapo Jogoo Road, unaona the areas Kangemi, so hiyo ni Nairobi. So that's why tulichoose Kenya National Theatre because ni kama ni center fulani hapo. Kwa sababu sasa ukitoa hii show uipeleke tu utafute hall huko Parklands huko, sasa utapata kuna wale wase wa hii area Eastlando, Umoja nini hapo, sasa umewalimit kwenda mambo ya nini kutembea mpaka ama kupanda gari mpaka Parklands.
Parklands,
So tunaangalia tu mahali CBD within town. Either hapa Kenya National Theatre, hata Nairobi Cinema ilikuwa ifanya poa. But now Nairobi Cinema, because Mulamwah amekuwa ni mtu wetu hapa, anakujanga hapa theatre, so tulidetermine hapa. Then another question hiyo ingine umeuliza, ukiweka show kama hiyo, social media following. Social media following ina saa ingine kuna wasanii inakujanga inawatesa sana. Kuna msee unaweza kuja uone social media follow yako uko na ma 2 million followers ni nini, you assume hao watu ukiweka show hapa utajaza.
Watakuja.
Kumbe hujui uko na follow iko nje ya Nairobi. So that's why tunaangalia brand ya msanii. Mulamwah amekuwa more vocal in Nairobi. So vocal akiitisha tu mkutano hapa Nairobi atajaza. Kuna msanii mwingine unaweza pata kwa hii Nairobi na akiitisha show hata hapa Kenya National Theatre, the capacity of this Kenya National Theatre is around 450 people wakiwa well seated. Mkisaza mkifinya ama mkijaza kama matatu sasa. Mkifinya sasa ishike chuma. Sasa watu wanasimama simama huko, inaweza beba kama 470. Sasa which means kuna watu kama 20 30 watakuwa wamesimama. So and that's what happened to show ya Mulamwah. Tuliijaza 450, then ukapata kuna watu wako huku ndani wamesimama simama, then wengine walikuwa huku nje. Wengine walikuwa huku nje wamesimama simama. So hiyo ilikuwa ni complete kwa sababu first of all tulichoose Kenya National Theatre, tulikuwa tunataka kuona kwanza, it was the first show. We wanted to see fans wa Mulamwah kama they are loyal, they can come. Then wakakuja wakajaza, tukajua wamekuja. So za ground ya Mulamwah Nairobi iko sawa. So maybe the next show sasa we take challenge to KICC sasa.
Eish.
Yeah, so inakuanga hivyo following. Kuna msee unaweza pata Nairobi ako na following, but audience yake yenye ina consume hiyo followers wako nao wako mashinani huko Naivasha, Nakuru, Machakos, Mombasa, hata wengine Gulf. Akiitisha show hapa Anakuja anapata watu 50 ama 80.
Yeah.
Na anashinda nini? Na anajulikana, si atajulikani. The problem si yeye anajulikana. The problem ni watu wake hawako within Nairobi.
Yeah.
Kuna wale wasanii unapatanga wako na hiyo. Na kuna msanii mwingine mdogo pia hapa, hana following kubwa, unaweza pata maybe ako na 50K followers kwa social media zake.
Yeah.
Akiitisha show hapa inajaa. Kuna wasanii hapa hata wengine bado hawajaenda sana, hawajajulikana sana, but wanajazanga hii hall na ni msanii tu mdogo anaendelea kukuja. Kwa nini? Kwa sababu market yake iko within Nairobi. So hivyo ndio ina happening. So lazima uangalie brand, msanii anajulikana wapi, hivyo hivyo. But social media following sikudanganye sana. Yes.
Okay.
Yeah.
So sasa kwa issue ya Mulamwah, sasa already sawa tumeshajua audience yake iko Eastlands wapi, tukiweka National Theatre watu watakuja.
Yeah. Yes.
So sasa the other thing is, nyinyi kama team yenu yenye mnaandika, mnamsaidia kuandika. Sasa sijui na si mlimsaidia kuandika sababu mlikuwa kwa organizing team.
Yeah.
Ni nini ina determine sasa the type of content yenye itakuwa kwa hii stand up comedy yake ya 1 hour? Because 1 hour, 1 hour ni long sana.
Yeah, ni long.
So kwa hii 1 hour, is it ile vitu yenye anafanyanga kwa skit yenye mnaweka hapa, ama is it the time yenye tuko kwa politically, ama the time yenye Mulamwah ako kimaisha yake kifamilia yenye ita determine content, ama nyinyi mkiandika mlikuwa mnaangalia nini material ya kujaza hii 1 hour? Yes.
First of all, alicome up na niche. Wacha niweke ina normal language, ule mtu aelewi mambo ya stand up asipotee sana. Alicome up na title. Alitupea title. Show yake ilikuwa inaitwa Let Me Explain. So tuliangalia kwanza, si ametuambia show ni Let Me Explain. So sasa, what do you want to explain? Because ukiwa stand up comedian, you can joke about anything. Hata unaweza kupiga show ukiwa hapa una joke about watu wa Mombasa, watu wa Nakuru, watu wa Machakos na bado uchekeshe mtu wako Nairobi. But now show yake ilikuwa na title Let Me Explain. So tuliangalia hiyo content, Mulamwah anataka kuexplain nini? Nyinyi mnajua Mulamwah vile amekuwa na drama hii Nairobi.
Yeah.
Nairobi Gossip, si watu walikuwa wanasemanga Nairobi Gossip ni kama yeye ndio ni kama ni yake.
Admin, yeah.
Kidogo kidogo Mulamwah Nairobi Gossip. Mara ameachana na huyu, mara ana date huyu, baby mama, hizo drama nini nini.
Mara amechoma shati.
Mara amechoma shati, mara amenunua Benz ya 6 million, mara Benz si yake, unaona? So hizo vitu, hizo ndio vitu tuliangalia, hiyo ndio content.
Mara amenunua bodaboda. Yes. Yeah.
Tulikuja tukamwambia tunajua vile juu sasa we know, hata wewe unajua, si unaona hizo vitu unajua about Mulamwah.
Yes.
Mtu akitaja tu Mulamwah hivi unafikiria nini? Ukisikia tu Mulamwah hivi kuna mtu anakumbuka alichoma shati. Mulamwah, kuna mtu anakumbuka Ruth K. Mulamwah, kuna mtu anakumbuka ule baby mama wake ule mwingine.
Yes. Yeah.
Vitu kama hizo. So tuliangalia hizo vitu. So ndio maana akatupea show inaitwa Let Me Explain. So tukamwambia sasa wewe kuja tutengeneze content ya elezea Wakenya hizi vitu unafanyanga nini. So explain them. That's why uliona akiwa hapa kwa stage alikuwa anasema let me explain why nilichoma shati. Maisha ni nini bla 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 hivyo hivyo. So tuliangalia hiyo content. Yeye ndiye alituletea hiyo title.
Yeah.
Let Me Explain. So tulistick hapo kwa Let Me Explain. But show ingekuwa tu ni Mulamwah anachekesha watu, tungemwambia wewe piga tu jokes zote. Pia joke about watu wa wapi wapi, joke about it. But tulistick sana to Let Me Explain.
Yeah.
Sasa ulikuwa show ulikuwa unasikia anapiga show hivi anasema, unajua wanaume saa nyingine nyinyi wasichana mnakujanga mnapata sasa mnatuegemea kidogo. Sasa akianza hiyo line hivyo unaelewa ni kwa sababu ndio maana amekuwa na zile mashida zake za yani hiyo mangori zake na baby mamas.
Yeah.
So that's why tulistick hapo kwa Let Me Explain. So alikuwa anaelezea life yake. Ama zile vitu amepitia ama zile vitu mnaona kwa social media. So that's why tulikuwa na hiyo title ya Let Me Explain.
Yeah.
So content unaiangalianga hivi as a team first.
Yeah.
Then apart from that, kazi yetu inakuwanga rahisi. Before utuletee hiyo Let Me Explain, wewe ukuwa unajua una explain na uko na jokes. Kazi yetu tu ni kukwambia hii weka hivi, explain hivi. Hii taja hivi, explain hivi. Maybe mambo ya mababy mamas hivi tukiona itakuwa more sensitive kidogo kidogo hivi, anaipiga tu, yani tunaipiga tu kombo kidogo. Anaelezea tu mambo ya baby mamas lakini apigi direct ati ana target mtu.
Yeah.
So that's about the content. Hivyo ndio kwanza tunaanzianga hapo.
Yeah.
Yes.
Acha turuke kwanza hiyo aspect ya content, turuke hadi ya YY. YY pia juzi yake inaitwa What It Takes. Na nimeona pia ameongelelea maisha yake sana personal.
Yes. Yeah.
How different is it? Kwa sababu akifanya time yenye alikuwa kwa hizi shows zingine hizi za 3 minutes, 4 minutes, unapata anapiga tu hata hizo stories za Mombasa, anapiga stories zingine different. But special comedy, special stand up comedy yenye nimeona ya YY na Mulamwah wote wameongelelea more personal.
Yeah.
Una feel ni easier ukiongelelea personal sababu utapata too much content yenye unaweza cover nayo 1 hour, ama inakuja tu naturally sasa inabidi umeongelelea personal life yako kwa special comedy kuliko hizi zingine?
Yes, the special comedy it's inakwanga more easier kuipiga that 1 hour ukiongelelea life yako.
It's more easier because ukiangalia content za watu hivi unaweza pata you need a lot of materials, but ukijiongelelea, si uliona hiyo show ya wewe vile ilifanyika, alijiongelea vile, hata uliona akina Terence hapo anaelezea YY akikuja siku ya kwanza audition nini vile vitu amepitia.
Yeah.
You even saw the entrance vile aliingia na mamake, akakuja akaingia stage akatupigia ile story ya auntie yake amewasomesha familia yake.
Yeah.
Uliona hizo vitu, so inakuwa rahisi sana hizo story tu unazichukua unaziweka tu vitu za kuchekesha hapo ndani, so unaweka tu jokes.
Yeah.
So special inakuwa rahisi sana kujiongelea.
Yeah.
Hata mi wakati nini tukipiga piga Churchill show hapo nini tukipiga, I just talk about my life, unaongea tu life tu yako tu. Vile watu wananiambianga, "Hey, wewe ni kafupi ka brown nini," so you talk that life.
Yeah.
Same same tu hata na akina Kevin Hart. Kevin Hart ashai kuwa na show ilikuwa inaitwa The Little Short Man because watu wanasemanga, "Hey, ni kafupi nini," so ana joke vile sasa huko ukiwa on that height, juu watu wanakuambia, "Mzee bwana, tunapatana mzee bwana, umekula sana lakini haurefuki bwana."
Yeah.
You see, that's a joke.
Yeah. Yeah.
So now you need to make it a joke because ni kitu umekuwa ukiambiwa na watu. So unaangalia life yako hivi, special unaipiga rahisi sana.
Alafu pia ukimake it about yourself pia I think mafans pia watarelate nayo easier sababu pia wanakufollow, wanajua maisha yako.
Yes, alafu sasa si unaona kama hiyo show ya wewe sasa, si unaona sasa alielezea hiyo kitu akaiweka emotional, akapiga stand up one comedy, then alisikia ameachieve. Si unaona ameachieve.
Yeah.
Bwana, hao majamaa ametoka mbali bwana. Hey, bwana, hiyo comedy bwana, kung'ang'ana hapa. Unajua sasa kuna mtu amekuja, kuna saa hii hata kuna mtu alijua wewe hiyo siku ya show.
Yeah.
Kuna mtu tu alikuwa tu mahali amekaa tu hivi akaona makonde nini hivi akamjua hiyo siku ya show. Kuna mtu unapatanga hakujui lakini kuna anakujua saa hiyo.
Yeah.
Sasa huyo mtu amekujua saa hiyo, ajui journey yako, that's why unaona sasa anakuja anashindwa. Ai, mbona alileta mamake kwa stage? Sasa mamake sasa mbona unatuonyesha mama, umetoa mama ushago nini hapa?
Yeah.
Kumbe hiyo kitu ya kutoa mama ushago ni ile emotional feeling ya mazee alitoka huko ameteseka, akakuja Nairobi akateseka. So alikuwa ni achievement ameachieve. That's why alishow up mama wake, mother yake kwa stage.
Yeah.
So hiyo achievement mama aseme ni kama ile tu kusema, "Hey mama, you can see me, I got it mazee, I'm successful now."
Manze.
At least mama unaweza relax.
Yeah.
So inawanga more good ukijiongelea life yako inakuwa poa sana. Everybody has a story.
Yeah.
Yeah, everybody has a story.
Yes.
So hiyo story ukiitell inakuwa rahisi kuliko kutell story ingine. Mimi naweza kukutellea story yangu rahisi kuliko ni tell story yako kama tumejuana.
Yeah.
So story yangu naijua vizuri sana.
Yes.
Yes.
Already nishajua venue yangu ni Kenya National Theatre ama venue yangu ni KICC. Nishajua audience yangu ni around Nairobi, kama ni Uptown ama ni Eastlands, nishajua hizo zote. Nisha create content, nikajua hii ndio content yenye naenda kupiga 1 hour. Sasa kitu yenye iko sasa ni niuze tickets. Nyinyi kama organizing team, role yenu ni gani hapa hivi kwa kuuza tickets? Na kuuza tickets mimi na believe ni marketing.
Yes.
Na marketing ni social media, maybe pia kwa ground, but saizi na hii world yetu ni social media.
Yeah.
Mna determine aje kuambia huyu msanii wenyu market TikTok, market YouTube, market Instagram, ama lipa pia influencers wengine wa kumarketie, ama kuwa pia na politicians, ama sasa una determine aje wapi una market hizi tickets zako? Is it pia kwa your fans directly ama unatumia other influencers? Sababu unaweza tumia influencers wengine, but unapata influencers huyu mwingine mwenye unatumia ku market show yako, hiyo audience hiyo influencer sio audience yako.
Yes, yeah.
Una determine aje una market wapi na una market aje, na pia una determine aje pricing ya tickets zako? Sababu mostly naonanga show za watu ni 1000, 1500 regular, 3K VIP. Ni nini ina determine bei ya show? Is it the venue ama is it your type of audience pia wewe kama msanii?
Ukiwa na event, tiketi ni mzuri, tiketi ni ile tu pass ya audience wako tu wakupe something small kama hiyo 1K, 2K, 3000 inakuanga ni hiyo bei. Hiyo tu ni something small. But usitegemee do ya ticket eti cover event yako. Event ukitugi saa ingine unaweza kuja upate kuna kitu tunaitanga force majeure. Kunaweza kuja kunyesha. Na wewe ulikuwa unategemea watu sasa wakuje walipe hiyo show waingie hapa. Sasa ili upate hiyo do ya ticket ulipe wasanii, utulipe sisi organizer ni nini hivyo, alafu kumenyesha.
Yeah.
Sasa upate watu wale wamekuja ni wale watu wako na magari. Maybe watu wako na magari ni 50. Na wewe ulikuwa unajua utauza ticket 450. Kwa hesabu yako unapiga times 2000, that's around hizo ni ngapi?
250, around 900K.
Hizo ni around 800K. Wewe ulikuwa umepiga hiyo hesabu.
Yeah.
So hapo unachomeka mbaya sana. First of all, ticketing ni ile tu pasi ya kuonyesha audience kuja tu ulipe usupport msanii wako. But as an artist ama as a organizing committee tunakwanga tunajuanga lazima tukue maybe na masponsors, ama kama wewe msanii wewe mwenyewe umejitambua uko na doo yako ya kuweka event. Tiketi ikiuza sawa, isipokosa kuuza bado show inaenda, utalipa wasanii na utakuwa uko sawa ili uachieve ile content. So ticketing bado kitu ya kwanza, tiketi ya marketing, kama Mulamwah sasa Si anajulikana Nairobi.
Yeah.
Social media ilimsaidia sana kwa sababu watu waliona sana social media. But now kuna audience wengine wako na tukabambe na ni fan wa Mulamwah. Ajui mambo ya saa hiyo ako WhatsApp, ako TikTok.
Yes.
So pia kuna wangana ground. Ni kama sasa siasa sasa, politics.
Yeah.
Kuna hapa kwa kuuza ticket kuna kitu inaitwa kwa ground.
Yeah.
Tunapiganga ground work. Kuna wasee wanga tunaweka kwa ground wa kusukuma. Mulamwah ako na show, Mulamwah ako na show. Kujeni, Mulamwah ako na show. Hiyo ni ground work. Pia hapo kwa ground kuna watu wengine pia wanafanya kazi ya marketing. Au sasa unapatanga hawapostiwi hamuwaoni, but kuna wasee wa ground kwa committee yetu wanaenda wanasema Mulamwah ako na show, tunawatuma.
Yeah.
Even kuna show nyingine tuliorganize tu wanatuma hata wasee church. Unaenda church hivi, church ikisha hivi na asanteni by the way tunakwanga wasanii, kanisa imetusaidia sana, ina support talent na tuko na Mulamwah ako na show.
Yeah.
Unaona? So hiyo ni ground work. But social media kwa Mulamwah because ya audience yake ni Nairobi ilimsaidia sana. So that's all about ticketing. But ticketing usitegemee sana kwa event yako to make dough. Anything can happen. Hata show ya Wise uliona kulinyesha.
Yeah.
So ile kitu inatushikilianga sana shows ni ma sponsors ama wewe msanii kukuwa na resources. Hizo vitu mbili. But ticketing is audience, kujeni muone msanii, msupport msanii. Pricing about stand-up comedy show, it depends. Sasa saa hii tunaangalianga sawa, I'll give you facts. Huku ni Kenya.
Yeah.
Hao ni wasanii wa Kenya. Pricing ya msanii ama pricing yako ama brand yako ikoaje? So wasanii wetu mahali tumefika, audience wetu si eti hatufai kucharge 10,000 kwa stand up comedy kama majuu. Akina likes of hao wasee wa majuu, akina Dave Chappelle, akina Kevin Hart, those guys they even charge, tutumie pesa ya Kenya ili Wakenya waelewe.
Yeah.
Wanaweza charge even 50,000 per entrance.
Yeah.
But now Kenya, we have to be realistic. Surely si unaona ukicharge ticket 50,000, surely you are not being fair.
Yeah.
So unaweka tu price ya it's just a reasonable price.
Yeah.
Kwa hivyo price za stand up comedy is around 1K, 2K, 3000 hivyo.
Sawa, kuna hiyo ya sisi wote ni Wakenya na tuna consider Kenyan market.
Yeah.
Lakini mimi I believe content creators ama influencers ama wasanii ina depend pia na wako na audience different. For example, mtu kama mtu amekaa kwa industry for long, that's according to me. Mtu amekaa kwa industry for long, mtu kama Eric Omondi. Hata leo akiweka show na yake hata regular ni 5000, VIP ni 10,000, I'm sure bado ata sell out.
Yeah.
As compared to msanii mwenye amekuja juzi, yes, yeye ni mnoma, ako na audience, but audience yake unaweza pata maybe it's a young audience yenye purchasing price yao kimfuko haiko juu.
Yes.
But mtu kama Eric Omondi ako na watu wa audience hata 50 years or over 50 years, yeye hata kama 10,000 atakuja alipe sababu anakupenda.
Yes.
But msanii amekuja juzi, hata kama unapendwa aje, utapata audience yako ni around watu wako 18 to maybe 25.
Yeah.
Na hapo hivyo kimfuko yao haitakuwa reasonable kwake kulipa 5K kwenda kuwatch show yako.
Yes.
Una believe type yako ya audience ina determine ama tu ni fair price ya kila mtu wa Kenya wote wasanii?
Yeah, pia audience hapo tunaweza icombine according to show yako unataka kutarget, una target nini. Unaona kama mtu kama Eric Omondi amekuwa in the game na amekuwa na ile audience ya both kitambo millennials and then maybe sasa ako na Gen Z kadhaa. So Eric Omondi kuna show anaweza kukuwekea maybe kule Karen, alafu aseme hii show VIP watalipa 10,000 ama 20,000 na upate amewapata, unaona? Then huu msanii mwingine hapa unaweza kuja unapata kuna generation fulani ako nayo. Watu wake pia ni Gen Z.
Yeah.
Yeah, you I agree with you, so you have to balance pricing up.
Yeah.
Ama mahali show unaweka. Hata Mulamwah angesema hii show yake tuipeleke Karen.
Yeah.
Maybe anajua ako na wasee Karen huko, ako na mafans 100 Karen wanamfuatanga na wawekee maybe 30,000. Bado angepata. Kwa sababu sasa ameweka show Karen na target yake hakuwa na target wale mafans wako huko, alitarget wacha aende apate hizo pesa za watu wa Karen.
Yeah.
So angepata. But sasa show vile aliweka hapa, so you have to balance kwa pricing. So hiyo inakuwa poa na pia kwa msanii pia unaangalia value yako, the more unapiga content pia usilipishe show 5K maana na hujajipanga una content. We need to see the value.
Yeah.
Give people value ya pesa yako.
Yeah.
Juu unaweza kuja waone umepiga hii ya kwanza, umewalipisha pesa mingi na huko umejipanga ama uliwaenjoy, uliwapigia vitu hakuna manini nini hakuna, then unapata the next one show, si ati watu wana do, hawana do, wako na do, but next one hawatakuja. So it's the value you give your people.
Yeah.
So hapo kwa pricing it's not constant ati lazima Kenya tuwekange tiketi za comedy 1000 2000. No, it's not a must, but it depends.
Yeah.
Wewe ukiona value yako unaweza weka show 5K regular na sijui 10K VIP na unajitambua watu wako watakuja. Well and good, ni kama biashara, well and good, wasee watakuja.
Yeah.
But we don't go over 30,000 vitu kama hizo.
Yeah.
Sasa kama Gen Z ukimwambia lipe show 5K ni nini, na kama ni fan wako utampea pressure mpaka hata aanze kwenda kuchukua pesa mamake, aanze kufanya tabia mbaya ama ibe hiyo pesa kuja show yako.
Yeah. Sure.
So unaweka regular rate Ili pia audience wako uweze kupata. Then kama msanii ukiwa na doo vizuri, unaweza saa ingine kuna wasanii hata uweka show ya free. Wanakuja mnajienjoy for free kama uko na ma sponsors hivyo hivyo. So pricing is not constant in Kenya, but you don't overprice. Yes, I think that's my view.
Yeah. So there's that. Usha determine pricing, umeweka hapo, location uko nayo, kila kitu uko nayo. Sasa kuna kwanga na kitu ya kuna complimentary tickets. Kuna wase wanataka, "Wewe ni aje, sijui uko na show bana, si utupe tickets za free, utupe tickets za free nini?" Ni nini ina determine utapeana show ngapi za free? Ama hizi tickets za free unafaa upeane huko hivyo mwisho kama bado show haijajaa? Na pia show ikijaa mapema, tuseme umeka show, umeannounce 2 months before the show ama 3 months before the show. Show ija, tickets zikuwe sold out within the first month. How is it easy for msanii mwenye na perform na pia nyinyi organizing team, how is it easy for you to know already show za tickets imejaa, show imejaa, tunapangaje content ama tunapanga nini as compared to ule msee mwenye hadi siku ya mwisho bado anauza ticket kwa gate? Difference itakuwaje ya the shows?
When you sold out tickets mapema, so hiyo unashukuru Mungu, watu wako ni wa true, wamekukamia mapema. So hapo sasa ndio unasikianga mtu amekill it sasa. Juu sasa wewe umeannounce tu show hivyo, watu hapo sasa ndio unajua, kumbe napendwa hivi, so nimeua hapo sasa umeua. So show ikikuwa sold out mapema, that's the best. Then now juu show ushajua ticket yako umeachieve nini, zimeuzwa zote zikaisha. So then now hata sasa ukichukua tickets kadhaa upeane complimentary 50, hautasikia vibaya. So that is kama ume sold out show. But kama huja sold out show bado unaendelea ku sold out show, unapatanga kidogo sasa hizi mambo ya complimentary mazee na kupea. Yaani unapata unaona msee akikupigia akikwambia, "Ni aje bwana, soji nipe ticket ya compliment," unaona ni kama anakusumbua. Juu sasa ajui hii complimentary lazima ikuwe imebaiwa pia. Lakini sasa yeye anakuitisha complimentary na bado hata wewe hujajaza show. But kama umejaza show once, then you can give people complimentary. Of which kama kwa YY sikuona YY nilionanga vile nimemjua amekuwa aki encourage sana wasanii. Tuache tu kuzoea hii tu kupewa tu ticket tu za bure ni nini. At least we buy ticket, support YY, ile siku ingine akuja anunue nini. Kama Mulamwah alinunua ticket kwa YY, nilisikia tu niliambiwa. Niliambiwa alinunua ticket, alinunua VIP sijui mbili, then akabuy wasee wake sijui fans. Akabuy wengine watano tickets za regular. So unaweza Mulamwah alisupport YY. Naye YY akikuja kwa Mulamwah alikuwa amebuy ticket ya VIP, sijui kama alibuy watu kadhaa, but yeye mwenyewe alibuy. So I think YY ana support hiyo kitu ya let's support each other. But now kama wewe unajua uko na show ume sold out, you can give complimentary. Sasa sana sana hiyo tabia na na wasanii. Sisi wasanii hatupendai kulipa show juu si Mulamwah ni msanii kama mimi bwana. Mbona nilipe show, unaona? So tuko na hiyo kitu bado.
Lakini ukiperform
But with time, with time itanini. But kama unajua kuna msee ni fan wako kabisa na yenyewe huyu msee amekosa tu do, yani do ana, lakini anataka kuja show yako, usimnyime complimentary. Every show tukitengeneza lazima tunakuwa na complimentary 10. Kuna msee huyu ni fan wa Mulamwah kabisa, huyu alikuwa hata na aso hiyo pesa ya kuja lipa hiyo show. But maisha, si unaelewa tu maisha mazee, economy vile inakuwa ikakataa. So huyo ni msanii, huyo ni mtu wa kwanza, ni fan wa kwanza kumpe hiyo complimentary. Then kama uko na wasanii wako unaweza wapea. But at least kama ni msanii maybe uko na pesa tuwili tutatu, support msanii wengine, let's support each other to grow industry. So hivyo ndio inakuanga mambo ya ticketing. Yes.
Sasa finally sasa ticketing, I have to move.
Yes.
Kuna hii kitu ya of late nimeanza kuona, unapata SOG uko na show, mi kama kampuni yangu nakwambia, "Ainaje bana, sisi kama hii kampuni XYZ tunakusponsor 200 tickets, tutakubuyia 200 tickets, ndio hii pesa. Wewe utajua venye utapata hao watu watakuja kuwatch." Sasa between mtu mwenye let's say amebaiwa na makampuni kama tatu tickets na maybe 20% peke yake ndio wasanii, ndio mafans, 20% ndio amenunua tickets, lakini 80% ulinunua makampuni zimebuy, so wewe unapeana tu. Na huyu msanii mwenye yeye 100% authentic ni mafans wamebuy. Una feel hapo hivyo ni how different is it? Huyu msanii mwenye kampuni imemsaidia, hata akifanya hii show, yes, atapata do, lakini au feel ni kama usanii yake haitakuwa ni kama kwa authentic ama kwa ground atakuwa na wasi as compared to msee mwenye ameuza ticket moja moja na amejaza?
Ah, si bora. Si bora umejaza ama umenini, kwa sababu umse kampuni imekuja ikambuyia matiko. Maybe tuseme kampuni tu wewe nimeorganize show, so umepigwa na kampuni matiko umebaiwa hivyo. So chances zangu za kupea watu quack work ni very easy sana. Juu naona ni kama vitu zimekuja tu rahisi. Kucompare na ule msanii ameuza ticket ya ukweli, ameorganize show, mafans wake wakabuyia. So hii mambo ya ticket mafans kukubuyia show, hiyo ndio inaonyesha sasa we people are real with you, your fans wako na wewe na yenyewe mafans wanakupenda. But sasa kama saa hizi kampuni imekuja imebuy, imekuja imekubuyia ticket 80%. Saa hii ni show, hiyo saa hiyo ni showbiz.
Kampuni imekubuyia hizo ticket hivyo, then kwa show yako itakuwa show yako sasa image ni hiyo kampuni. Because wamekubuyia 80% ticket, so lazima advert ikae ikirun. Sasa unapata pale backstage bwana, utakuwa wewe SOG bwana. Sasa toa huyo msanii yako hapo kwa stage, weka advert yetu ama taja. So utapata hiyo show ni kama imekuwa manipulated. Itakuwa ni saa zote ni hey, welcome to this kampuni, tunafanya hivi kidogo, show inaendelea, tunarudi tena hapo. So unapata kuna kama manipulation fulani. Mimi sisemi si poa ma sponsors wa come through, ni poa come, but ukiwa umeuzia mafans wako wakiwa wamenunua show, show yako inakuwa kuna vile iko na unique.
Yeah.
So hapo kuna tofauti, si bora. Juu kuna msee unaweza pata wewe umejaza tu show.
Yeah.
Hiyo show tu umeijaza, then umepea watu kwa hata hujawapea content, hujawapea value. Ile siku nyingine utawaambia wanunue show na ile ingine ulikuwa umejaza ni ya bure. Hawatawahi kusupport.
Yeah.
So it's good mafans wako wakubuyie ticket. Hata una feel yeah, mimi ni msanii, mafans wangu wananipenda. Nikiitana wanakuja na wanabuy show yangu, wanaenda hivyo. Aya, then tukuje tuseme hakuna kampuni inakupea sasa hiyo offer. Na wewe ulikuwa umezoea kampuni inakuja inanunua 80% tickets.
Yeah.
Then umeitisha show. Alafu sasa hiyo show, hiyo time maybe kampuni haina hiyo budget, hakuna kampuni inakuona saa hiyo.
Yeah.
Alafu sasa wewe umekuwa ukitegemea show zako unanunuliangwa na kampuni. Sasa ehe, tuende kazi sasa. Sasa wewe ulikuwa unanunuliangwa ticket na makampuni.
Yes.
Kampuni maybe tuseme imesota ama ilienda chini, ama kampuni ikishamaliza na wewe imemaliza na wewe.
Yeah.
Tuliwekelea advert yetu hapo, tuliachieve what you wanted, it's okay.
Yeah.
Sasa umekuja umeitisha show tena. Ehe, sasa nini umezoea kupewa za bure. Wale audience wako hujawazoesha kubuyia ticket. So utapata unapigia saa watu watano show. Unapigia watu watano show, crew ya cameraman na organizers wa show kama sisi.
Yeah. Yeah.
So it's always good kama wasanii tujaribu kubuild brand yetu pate tuko na real fans.
Yes.
Kuna wale real fans pate tuko nao. Kampuni ikikuja ikiwekelea product ni sawa, kanasonga kasonge. Kampuni ikikosa kukuja, mafans wako wanabuy show. So hizo vitu mbili ni tofauti sana.
Yeah.
Yeah.
Tumepata mistari tuko nazo, tickets tumeuza, show iko sawa. So sasa nyinyi kama team sasa wa behind the scenes, na feel at this point nyinyi sasa mnaingia sana ama mnakuwa involved the same kutoka mwanzo ama mwisho, ama saizi sasa ndio sasa nyinyi ndio msanii ashafanya part yake, ameka show, amefanya kila kitu.
Yeah.
Sasa nyinyi kama behind the scenes already tickets zimeuzwa, mnafanyanga nini hapa hivi sasa at this point yenye sasa mnajua show iko on na show ni date na tunaenda? At this point sasa, what's your role na role ya msanii pia at this point ni nini? Yenye sasa tickets zimeuzwa kila kitu, show ni next week. Mnapanga nini nyinyi sasa?
Sasa chenye tunapanganga ni kitu ya kwanza tunawekanga Mungu mbele kwanza. Hiyo show isikose kuhappen.
Yes.
Kwa vyovyote vile, kwa sababu kuna sponsor amewekelea kitu yake, tiketi zimeuzwa, mafans wameshatuma pesa yao kwa hizo side za ticketing.
Yeah.
So tunaomba tu God show ifanyike because there's a lot happen kwa events. Sasa eti kujuu mimi nishajenga msanii content, ticket zimeuzwa, sasa ni relax nisaidie? Hapana, tunaona bado kuna kazi ingine. Mara show iko na vitu mingi, kuna mambo about security, kuna mambo about sijui lipa hizi, lipa permit hivyo. So unakuwa tunasaidia. Hata saa ingine unaweza pata organizer huko nyuma anabeba mavyuma. So it's a teamwork. Unapata tunasaidia ili hii show ifanyike. Juu hiyo show kitu ikikuja i happen hivi, umedisagree maybe na watu wa security ama umedisagree na watu wa event. Watu wa event tuseme for example kama issue ilikuwa ya YY pale, si ni watu wa KICC.
Yes.
KICC maybe hiyo pesa mliwalipa, yes, mliwalipa wakawapea hall, lakini mkuje upate timu yako uko na watu hawana discipline, wako na madharau, waonyeshe KICC madharau. Alafu KICC waseme hata kama show next week amfanyi hapa na tumekataa, na waweke kichwa waseme sisi ni hall ya serikali.
Yes.
So unaona itafanya nini? Show yako waseme tumeicancel, we will refund pesa yako ya hall. Sasa umeingia kwa shida na hawa mafans.
Yeah.
Sasa unaona hii tutaanza mambo ya kurudisha pesa, tumetumia effort, watu kama cameraman, photographers au watu uliwalipa. Sasa unaona sasa itabidi sasa uende hasara.
Yes.
So inawanga ni discipline all the way mpaka show ifanyike. So tuna coordinate, tunauliza kila kitu iko sawa, iko sawa. Vendors kama wanakuja watu wa kuuzia watu ma drinks na chakula, mko sawa, mko sawa. Tafadhali kama kuna issue we just solve. So lazima tukuwe involved from the scratch. Kutoka huko chini kwa kupanga show, kwa tiketi nini, mpaka watu wanauza chakula nini, mpaka kwa stage, mpaka show ikuje iishe, mpaka to clear down the venue. Hiyo inakuwa successful show.
Yeah.
So lazima kuwe na discipline, tushikilie mpaka show iishe.
Yes.
Juu sasa show ikiwa next week, tunaomba lazima ifanyike. Ikishafanyika msanii na feel poa, we have achieved. Kwa sababu sasa kama msanii hufai kudanganya watu ama uweke show alafu useme ah, hiyo show nimeachana nayo. Pia watu watakuchukulia hatua, pia tuko na sheria. So you have to deliver what you have.
Yes.
Kama sivyo umeamua kucancel show because of your own reason. Sasa anza kurudishia watu pesa yao, rudishia pesa ya hall, rudishia nini. Aya, umeharibu time ya watu. Kuna mtu alicancel event akakuja kama watu wa crew Walicancel event maybe ya mahali, wakuja cover event yao, so itabidi walipe tu vile mlisikizana.
Yes.
So utaenda hasara mingi sana, of which najua hakuna msanii anaweza penda hiyo kitu ya happen, unless sasa kama ni emergency ime happen, kama ile kitu ili happen kwa corona, that's now we can, ile wakati ya corona we can understand, because hiyo ni national disaster.
Yes. Yes.
Sasa that's the different.
Yeah.
Yes.
Expenses gani zenye msanii lazima ulipie, na pia sasa the final show, the final day inakuanga aje? Na nasikia inaanzanga usiku, usiku yake hainzangi hata ati hiyo asubuhi ya show.
Expenses zile lazima ulipie.
Yeah. Yeah.
Ah, ziko mingi. Ay, ay, my bro, ziko mingi sana.
Yes.
Ay, ay, ay. Kitu ya kwanza, hizo expenses, kuna zile expenses za msanii amekuja, hao wasanii wako, kitu ya kwanza, hata ufanye nini huo msanii wako si shamba kwa program.
Yeah. Yes.
Sasa kuna zile expenses kama mambo ya transport, kama msanii ako na gari, kuweka mafuta ya gari yake afike kwa venue. Hizo ni expenses lazima ulipie, kwa sababu huyo msanii akikosa kufika ile show, which means hiyo show haita happen.
Yeah.
Ama which means haya, pia lazima ujue kama wewe maybe tuseme ni kama wewe ama kama mimi nimeweka show, si wase watu wanakuja kuona show because of SOG.
Yeah.
Kuna msee tu amekuja tu kuona show kwa sababu amesikia Sauti Sol kwa hiyo show. So huyo Sauti Sol akikosa, kuna msee alilipa ticket because of Sauti Sol.
Mm.
So kitu ya kwanza, expense ya msanii, kwanza make sure msanii yote hiyo ni lazima ulipe chenye anataka. Kama nimekwambia ni nguo, nguo yake iko sawa. Kama ni gari yake, mafuta, mafuta iko. Kama ni msanii maybe anakuja na Uber, Uber yake iko. Hizo ni expense lazima ulipie. Hizo ni za must.
Mm.
Haya, kuna ni ziko mingi, kuna zile zingine za si kama hall, sasa hiyo ni lazima, vitu kama hizo ziko hizo sasa sana, but sana sana in terms of show content wise ni hizo za wasanii, because wasanii wa Kigoma ni shida.
Yeah. Yeah.
Then organizing team and crew, organizing teams and crew wakikugomea, everything inaenda mbaya. Ushapanga show, crew amekuja akasema, "Ah, sisi tunaona tushoot."
Yeah.
Ai, ai, ai. Sasa na show ni hii, tuko usiku, jamaa amekwambia tushoot hii show, na maybe wakwambie kwa nini, ah, hiyo pesa umelitupia ni kidogo, tuongeze pesa.
Mm.
Itabidi uongeze hiyo pesa ulipie.
Yeah.
But before we do a show, tunakuwa tuko na agreement, tumesha agree tu, kila mtu amesign, mtu asikuja kusabotage. Juu kuna watu wengine pia wanaweza take hiyo kama advantage.
Mm. Yeah.
Usikuje sasa kuona eti juu lazima hii show irekodiwe, sasa ukuje kuambia msanii nipe 1 million. It makes sense. That's why we normally agree na production before tufanye show.
Contracts.
Lakini usikue hivyo eti kuja sasa useme wacha ni sabotage huyu msanii eti sasa juu anajua ni lazima show hiyo, show yote ukishaipiga hivyo si lazima irekodiwe.
Yeah. Yeah.
Hii rekodi unapata hii content, si unaenda kuuza pale uweke YouTube ni ama uzie clients na upate biashara. So sasa crew ikikosa kurekodi hiyo show, itamaanisha sasa tumefanya show ya charity. So unaona?
Yeah.
But I hope maybe hakuna production professional hawezi kufanya hivyo unless wale watu sasa ni wakora wakora.
Yeah.
But we don't work na watu kama hivyo, we have to be professional.
Yeah.
So hizo ni expenses lazima ulipie hizo.
Umeletea hiyo aspect ya expenses, like the most important ni hao watu wenye wako kwa program, apart from the main artist mwenye anafanya hii special, lazima transport yao ili wafike kwa show, na pia lazima pia umlipe, si ndio? Nataka nilete hiyo aspect ya wewe ukiorganize show, wewe kama SOG ama mimi kama Mulamwah ama mimi kama YY, na najua hii venue ya 2000 seats siwezi jaza na wasanii wangu, mafans wangu authentic. Una believe ni nini inakufanya una choose apart from mimi kuperform kama special, acha niite Sauti Sol ama acha niite msanii mwingine comedian na perform? Una believe ukichagua huyu msanii lazima ikuwe ni mtu mwenye pia ana add kwa hii content yako, ama uta add mtu mwenye una afford, ama uta add mtu mwenye unapenda sababu ni day yako, ni special yako? Ni nini itadetermine hivyo sana?
Correct. Hiyo ni correct. Sasa hapo ndio tunaitanga showbiz. Kwa sababu unaweza kuja upate wewe uko na maybe brother yako pia ni msanii. But huyu brother yako pia hawezi pull crowd ya watu 30. But ni msanii na ni brother yako. Then Sauti Sol ako hapa, tuko na venue ya 20, watu 20,000, 2500, 20, no, 2500.
Yes.
Unahitaji ujaze hiyo hall. Brother yako hata kama unataka kumweka ile mambo ya hii ni brotherhood, wewe ni my bro.
Yeah.
Hautamweka hiyo spot, na Sauti Sol alikuwa hapa, alikuwa willing kukusupport, na Sauti Sol ukimweka kwa hiyo spot atakuja kujazie watu. So inawanga very true sana, hiyo ni showbiz. Sauti Sol ukishamuita ama ukimuinvolve kwa show yako, Sauti Sol ako na mafans wake. Hata anaweza kukuvurutia mbogi kubwa kuliko hata wale wako. So utapata pia hiyo show amekujazia.
Yes.
So utakuwa unapata uko na crowd ya, uko na watu so sita unachekesha au wanakupenda kama Mulamwah kama YY wa comedy. Then naye Sauti Sol amekuletea watu wengine so sita. Yes, wanakujua wewe ni Mulamwah, wewe ni YY, watachukua jokes mbili hivi, lakini kuna wengine watakuja kuona ile kipara ya Sauti Sol.
Yes.
Bas, Sauti Sol pia amekuvutia watu wangapi? So sita. Sasa wewe ukiangalia hiyo show niko na watu wangapi? 1200.
Yeah.
Si biashara imeingiana? So lazima pia uangalie hizo factor unaweza angalia. Hata kwa show unapatanga saa ingine, that's why unasikianga tukiwa kwa show, ukiniita kwa show yako kuorganize event kama kwa show.
Bana, hata kama wewe uko na brother yako bana, brother yako sasa sikuje kuanza kucommand timu yako juu sasa hii show ni ya brother yangu.
Yes.
Ah ah, we be professional, show ni ya brother yako sawa. Wacha sisi tufanye show, brother yako mkienda home mtaenda kukua ma brother ule.
Yeah.
Because we need to also to achieve.
Yes.
Tunahitaji kuachieve hii show ifanyike.
Yeah.
Sasa wewe ukianza kuniambia mimi ni brother wewe, mimi ni brother Mulamwah. Ehe, so wewe kama ni brother Mulamwah basi haya wacha tuende.
Yeah.
Cameraman endeni, organize team endeni, haya brother Mulamwah fanya show.
Yes.
Organize show, hatafanya. So lazima tuangalie hizo vitu. So hata kama ni brother msanii, kuja ukae hapo, tulia, wewe ngojea show uone imepangwa. Si show ya wewe umeona hapo alikuwa na family members.
Yes.
Kulikuwa auntie yake alikuwa ametulia hapo. But auntie yake alikuja akapata kila kitu imepangwa na auntie yake hakuna kitu alipanga, yani hakuwa involved, hakuwa huko unamuona akitembea kwa backstage.
Yes.
YY alikuwa na sisi kama timu yake. So sisi tulimpangia show ikaenda hivi, alijua as we are professional tunampangia show. But auntie yake tunamrespect kama auntie yake. Kaa tu chini vizuri, wewe watch show, tukupangie show, show ikuwe poa.
Yes.
Wewe akichekesha watu, ende huko nyumbani, endeni mkaitane auntie.
Yes.
So inakuanga hivyo. So ukiita wasanii, you can angalia pia wasanii wenye wanaweza kukuputia, wanaweza kuletea pia a large number of ka crowd fulani.
Yes.
That's why tunaangalianga show. Kama show ni ya comedy, tunataka muziki fulani, tuangalie nani tuite muziki. Age yetu si tulisema pale kwa age una target Gen Z.
Yes.
Angalia mwenye anaweza pull crowd ya Gen Z. Sasa kama ni hawa watu wa Gengetone hivyo hivyo uangalie. So tunaangalianga hizo vitu zote tunaita wasanii.
Yes.
Na maybe kama kuna msanii sana ni best yako ni Murio, kuna wale wasanii wengine hatuwachangi wale wa huu ni Murio wa msanii wametoka mbali lakini hawezi pull crowd.
Yes.
Sasa hao ndio tunaitanga curtain raisers ama tunamweka kwa opener.
Yes.
Wewe ingia hapo uopen juu niko na show. Una open. But lazima pia tunaangalia 80% tunaangalia showbiz. 20% support talent, wale wako upcoming wako na real talent na wale wengine mamorio wako. 80% showbiz.
Yes.
Then show inakuwa complete, bro. Yeah.
Sawa. So venye umesema nishajua huyu ni msanii nitaleta Sauti Sol nipulie crowd. Already tickets nimeuza, already venue nimejua, content niko sawa, kila kitu. Tumetangaza hii show 3 months ago. Show ina happen Saturday 29th. Tuko leo Friday 28th usiku. Ni nini ina happening time ya a day before the show usiku na pia on the day of the show sasa from asubuhi hadi show ni leo usiku. Kesho, show ni kesho Saturday. Nataka unipe hiyo timeline from previous day usiku hadi sasa day ya show asubuhi na pia ili tufike kwa show.
Okay.
Ni describe tu nini ina happen hapo kwa sababu naona hapo kuna tension mbaya sana. Na ukimess hivi kitu kidogo, unaweza kuwa umepanga hii kitu yote, umefanya marketing, umefanya kila kitu, lakini day ya show kitu kidogo ifanyike hivi.
Eh. Eh.
Itoe msanii timing in terms of content ama itoe tu pia organizing team timing. Yes.
Hapo ndio unasikianga ile kitu inaitangwa pressure. Unasikianga watu wakisema ile pressure sasa. Kitu ya kwanza hapo hakunanga kulala. Na simu lazima ikuwe on, iko na moto, charge iko kwa socket, kila kitu. Kwa sababu gani? Show ni kesho. Tushafanya hii show bwana, tumeitangaza bwana, tumeitangaza like 3 months ago, kila kitu tumeshapanga, cameraman tumeshapanga, kila everything iko sawa.
Yes.
So ni kufika tu kesho. So sasa hapo inakuanga ni zile vitu zinaitangwa final finishing moments. Ni zile za kuangalia kila mtu ako sawa. Kitu ya kwanza ma calls. Huyu mrembo wetu hapo, ni aje kesho tukoone, uko sawa, hauna homa ni nini? Si kesho ifike saa asubuhi uanze kusikia, ah, ya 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 ya. Cameraman, oh, sijui wao kuna ng'ombe ilimeza wembe ameenda ushago. Ah, ya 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 ya. Kidogo kidogo usikie, oh, nini nini, kuna nani, sijui nani anaumwa na tumbo, nini nini, organizing committee, jamaa mmoja amesema ameboeka ama na, nini sijui tumbo inamletea shida, inakuanga hivyo.
Yeah.
So hizo ndio zile rush minute hours. Kitu ya kwanza lazima umake sure timu yote, crew yote lazima umake sure iko on. Then asubuhi ukiamka tu hivi 6 ikifika tu hivi, ukola hao watu bwana.
Yes.
Mko wapi nini? Ingieni gari, fikeni ama unawachukua fikeni kwa venue. Yaani you just need to make sure usisikie tu kitu yoyote, kuna mtu amekuwa mgonjwa ama kuna mtu amekuwa hajaapia. Juu mtu mmoja tu hivyo saa hiyo anaweza mess millions of shillings zenye ziliwekelewa kwa hiyo show.
Yes.
Mtu mmoja tu hivi. That's why ukiwa na show lazima ukue saa hiyo nakuanga napiga tu simu. So mtu yoyote anaweza mess hiyo show. Ama hata pia msanii mwenyewe sasa time kama hiyo pia tunaulizanga ako wapi.
Yes.
Alafu pia tunamwavoidia usikule machakula, utaenda kuuza uanze kuenda kwa rara. Sasa kukula zile mashawarma na hujazoea. Wewe Mulamwah, wewe kama umezoea ugali kuku, wewe piga ugali kuku yako kama kawaida.
Yes. Yeah.
Sasa hiyo siku zile tukisema, ah, mimi ni celeb sasa kesho na I am going to kill the show.
Yeah.
Wacha niingie hapa nipige mashawarma. Buda utaanza kuhara bwana. Sasa ukianza kuhara, sasa asubuhi utaamka tumbo ina run. Na wewe ndio msanii pia.
Yes. Yeah.
Sasa hii show utakuja tutangazie aje watu? Nani ataperform?
Yeah.
So piga ile ugali yako safi, kama si hivyo hiyo siku hata unaweza fast.
Yes.
Huwezi dead juu ya kukosa kukula siku moja.
Yeah.
Yani kama unajua unaweza pata anything running. Hiyo ina happen hata kwa actors. Actors yeyote akiwa kwa kipindi yote kwa on the set analindangwa kama mtoto. Na mambo ya akiuma na acha nikupe ka funny story nikiingize hapo.
Yes.
But hiyo production watanisamea.
Kuna siku tu moja niliamua tu nisumbue tu.
Yeah.
Nilikuwa tu sawa lakini nikaamua nisumbue nione what is the worst can happen.
Yeah.
Nilitangwa tukipiga hizi maadvert zangu napiga nikipiga hard. Mimi nikasema ah ya, mimi naumwa na kichwa bana, mimi hata siwezi piga hiyo ad. Vile mnaweza fanya, hebu tafutani mtu mwingine apige hiyo ad. Buda, niletewa daktari kutoka Aga Khan bwana. Yaani ni kama wanaassume daktari kwa Aga Khan anaweza ponyesha hiyo kichwa immediately.
Yeah. Yeah.
Niliambiwa kwanza usichukua hata usikunywe hata Panadol, nikatumiwa gari mtaani ikanikujika leta set. Kufika set nikapata daktari wa Aga Khan.
Yeah.
Wakaangalia nini nini hii kichwa bwana. Daktari sijui hizo vitu zake anawekanga huku, anapima bwana. Mbona hii kichwa si moto? Si unajua sisi tumezoea kupima eti moto.
Yeah.
Daktari anaona hapa hakuna kitu. So nikawaambia nikawaambia nilikuwa nataka kuona nini na hapa nini.
Sababu show lazima ihappen. Yes.
Nikaona yeye, nikawaambia kumbe mnaweza kuwa serious. Wakanipigia tu kelele kidogo but nikawaambia nilikuwa nataka kuona the seriousness of it. So hivyo ndio ina happening.
Yeah.
Msanii lazima akuwe ready na kuwa sawa.
Yeah.
Then ukiorganize show, organize na watu hawapendi ma jokes jokes za nini, anaweza kukufail the last minute. Kuna wale watu wanamkanga, I'm sorry to say sitawekelea ladies sana, but si unajua ladies wao huenda na sometimes na moods.
Yes.
Mlipanga kitu vizuri, ile last minute hivi anakuja hivi anakuambia, sasa mama amesema lazima niwekelee githeri. Sasa kwa show hatu working na watu kama hao.
Yeah.
Wale wa mama amesema nimepata emergency, wacha niwekelee githeri ama mtoto nini nini hivyo sitakuja show. We don't work na watu kama hao.
Yes.
Tuna working na watu tumesha kuinvolve kwa hii show. It's a must. Kitu kingine kikuja, hata kama kuna ng'ombe imemeza wembe kwenu huko ushago, wacha imeze kwanza tumalize hii show. Tukimaliza show, enda ukashughulikie ng'ombe.
Yes.
So that's how we work.
Yeah.
The last minute is very important. Bro bana, sasa kama show ya Mulamwah vile uliona. Do you know that guy alichip in sana kwa mfuko? Kwa sababu ako na sponsor wale work na yeye wake, but unapata kwa show vile alituelezea, alituambia kwa show kuna masponsor hata hakutaka kuwaambia kama ako na show.
Yes.
Alikuwa anataka tu kujiprove yeye mwenyewe. So huyu jamaa alitumia mfuko yake bro, na akatulipa, akalipa kila kitu na show ikakuwa poa. So alikuwa amejiamini.
Yes. Yes.
Unapiga hesabu kama uko na mita zako mbili zimelala mahali. Una organize show.
Yeah.
So last minute very important show happen. Then pia pale kwa show kuna pia hizo running za kurasa. Unaona vile tunakimbia kwa backstage. Kuna huyu anakupigia soji ticket, sasa hiyo si time ya ticket. Sasa ingine unapatanga sishikangi hiyo simu. Mama nikishika namwambia tafuta watu wa ticket huko bwana, mimi sasa sijui kwa sababu show lazima ihappen.
Yes.
Sasa roho yangu inakuja kutulia tu msanii akishapanda stage hivi na ameweka mic hivyo chini. Amesema thank you, asanteni sana. Sasa roho yako inatulia kwa sababu kitu ya kwanza mshahara wako imeingia, msanii ameachieve, sponsors pia wameachieve, vendors pia wameuza, hapo mambo inakuwa iko sawa.
Yes.
But hapa katikati eti ukuje usikize sasa Mulamwah eti amepotea. Ai ai ai. Sasa nani ataperform haya simule?
Ama sauti imeisha usiku.
Aya, ama Sauti Sol sasa, Sauti Sol sasa eti sasa akuji. Na kuna watu walibuy ticket juu ya Sauti Sol.
Yeah. Yeah.
Haya sasa tuwekeni Sauti Sol mwingine hapo. Sasa mtaweka Steve Simple Boy hapo apigwe mawe na hakuwa anatakikana kwa hiyo show. So unaona?
Na kitu kama hiyo inaweza fanya pia wasanii waseme, ah, hiyo show ilibo.
Hiyo show iliharibika na pia una reputation yako.
Yes.
Na kama umepanga show na msanii akuji, anafaa kusema baadaye apostiwe kwa online aseme due to this huyo msanii akuji but tume replace na huyu. Mapema.
Yes.
But the last minute show ni lazima msanii wewe ukuje tuperformie. Unless sasa kitu mbaya happen, yani ile tu kitu mbaya sasa ile hatuwezi avoid.
Yes.
Sasa mafans hapo ndio tunaombanga msamaha. Lazima tuombe tu msamaha. Sorry guys, this guy amekuwa extremely sick.
Yes.
Hata hawezi amuka.
Yes.
Now we have to understand. Lakini si mambo ya eti jamaa alienda akapiga eti mizinga zake mbili pale. That's an excuse. In fact, kama wewe msanii ukitufanyia hivyo tumekulipa, we will sue you because pia wewe umetu inconvenience. We will sue you, tunawanga na contracts.
Yeah.
Tutakusue kwa sababu umeenda umekunywa pombe hujakuja kuperform hii show. Sasa unataka aje? Na kuna watu 1,000 wamelipa wakuja kusikiza hiyo ngoma na wamelipa tiketi juu yako.
Yes.
Sasa watu wakianza kutupiga na machupa hapo. So sasa wewe tutakusue. Sasa wewe utatunini. But at least we thank God we work with professional artists wenye wanakuanga hivyo. So hiyo ni challenge kwa hawa upcoming artists, hawa magengeto nini, hawa mageto huko. Ukienda kwa show yote kuwa na discipline. Usikunywe wakati wa show, utaharibia show, si wewe. Tunajua wewe ni celeb, wewe ni sawa. But utaharibia wasee wengine mboka, unaona?
Yes.
Yeah, so that's why normally we work na watu professional sana.
Yeah.
That's why unaona hawa wasanii wa ghetto wengine ni hivyo, unapatanga msanii amekaa 8 months hajapata show. Si ati si mkali. Sitaki wahitaji wasinilime mawe. Si ati si wakali, ni wakali, but discipline. Unapata wengine wana discipline. Unapata piga tu, peleka akili yako pale kwa wale wasanii wa magengeton pale ghetto.
Yes.
Huyu msanii sasa anajua kuna show na ako sure vizuri hiyo show itakuwa na watu 5,000. Na kwanza hapo tumemletea Range Rover na beba Range Rover. Alafu sasa hiyo asubuhi na mapema Anaamuka anaingia kwa mzinga. Juu sasa jana ulimtumia kitu kama kadhaa tano. Hizo vitu zote huwape na wale wasanii wana discipline. Anaingia kwa club hapo anapiga mzinga anasema, "Ah, mimi nangoja basi 6 niende nipige show maze mimi ni celeb hata nakujua na range hapo." Ameenda ameingia kwa club amepiga mzinga ya kwanza, ameongeza ya pili, ameongeza ya tatu, amezima. Sasa kunaenda aje? Juu alikuwa na ile overjoy ya ameona ametreatiwa kama celeb kitu kama hiyo.
Na lazima upande stage.
So tukisha notice msanii kama huyo, si kwa ubaya uko na jina tunakujua, lakini si kwa ubaya, discipline yako inakunyima show.
Alafu industry imekuja kujua ni ndogo. Ama hata niseme watu stakeholders wa industry, mwenye ana organize show, mwenye ataitana show, mwenye ataita watu wa kamera ni wadogo na wanajuana. So unapata msanii haitwi sababu tu ya vitu kama hizo. Naweza sema nimejua vitu mingi sana vitu tumekaa hapa, nimejua vitu mingi sana hadi I'm sure mtu mwenye ana watch nyumbani, kama wewe ni artist, wewe ni musician, unataka kupanga show. I think ukiwatch hii interview ama wewe maybe umeipatana tu nayo na unajua msee wako, beshte yako, cousin yako ni msanii na anaweza taka kufanya shows. Mtumie interview, I'm sure atalearn a lot because SOG ni mtu mwenye amekuwa kwa industry na ni watu wafanya hizi vitu behind the scenes, ana run show na ni kitu yenye hata mimi mwenyewe as a creative naona ni it's a very insightful, imekuwa an insightful session na nimefurahi.
Yes, yeah.
Sasa acha tulete siasa kidogo sasa kwa industry.
Ni sawa, haina shida.
Kuna hii kitu ya yes, mimi ni msanii nimeorganize show, mimi kama YY nimeorganize show, mimi kama Mulamwah ama mimi kama tu msanii nimeorganize show. Unaweza pata yes, show imejaa sold out, lakini mafans wataanza, oh, ati wewe bonge maceleb wenzake wenye alikuja kumsaidia. Oh, ni matiktokers tu walikuja, ama oh, maceleb wakubwa hawakukuja. Una believe hii kitu mbona watu wani consider sana? Lakini na mimi nimefanya show nimejaza. Si nimejaza, so iko sold out. Mbona uanze kusema oh, na nini na nani hawakukuja? Ni kitu yenye ni siasa industry tu ama pia ina determine pia ni nani ameleta show na pia wasanii wakubwa wakikuja itafanya show yangu ikuwe more worth it ama ni nini watu wanaisema sema sana? Yes.
Ah, I determine maselebu kukuja kwa show yako, eti sasa umeweka show maselebu amekuja, hakuna kitu ina determine. Hiyo sasa ni ile siasa unasikianga ya ule msee unaendaga pale unapatanga ameandika, kama si Mulamwah wase walisema sikuona, walisema tutataja juu hawakukuja. Walisema Awinja sikumuona, sikuona Njugush. Sasa msee ameandika hiyo comment ni msee ni fan wa Awinja ama wa Njugush. So alikuwa tu anataka kuja aone Awinja, aone Awinja amevaa kiatu gani, aone Awinja ako na gari gani. Yaani ni msanii alikuwa anataka hivyo. So amekupiga point ya nilikuwa nataka tu kuja kuona Awinja yeye huendesha gari gani ama anakaangaje, but ameipeleka, ameifunika, amepiga huko kwa mabush. Eti oh, mbona Awinja hakukuja? Si useme tu ulikuwa unataka tu kuona Awinja, ungeambia Mulamwah tu invite Awinja nimuone vile anakaanga. Sasa ezi kusema eti Awinja kukusupport.
Mika fan.
Bro, as long as you are nini, as long as you are an artist, kazi yako unaona kama ni kama si ma comedian vile tunasemanga. Comedians, my fans are not my fellow comedians. Hapana, mimi nachekesha fans. Mulamwah tukisimama naye hapa despite ako ligi yake na mimi niko ile ligi tu bado level yangu niko. Sasa yeye simuoni kama fan wangu, ni fellow artist. Is my fellow artist. Kwa hivyo hata si lazima nimchekeshe kwa sababu yeye ako na watu wa kuchekesha na mimi kuna watu wangu nachekesha. So inakuanga hivyo. So hiyo inakuwa tu ni siasa industry. Oh, sijui Abel Mutua hakutokea, show ya Wawa ilitokea Abel Mutua, Butita alikuja, Butita alikuja ya Mulamwah. Hizo tu ni zile siasa. Kuna mzee tu anataka kuona huyu Butita huyu. Huyu Butita tuliona alisamia president. Wacha nione hiyo rangi yake ya black.
Ni ukweli ama ni filter?
Nasikianga ni mweusi ama anafiltanga video tunaona. So hizo tu ni siasa za industry. Because show haidetermine na maceleb vile wamekuja. Show as long as umeweka show, mafans wako wamekuja, wale watu wanakusupport, au ndio mafans wako, au ndio watu unafaa kuvalue sana. Wasanii tu ni mambwembwe tu. So nanga tu wasanii tu ni kuleta tu mbwembwe tu. Wasanii tu ni kuleta mbwembwe. Okay, wasanii wakikuja show yako it's okay. Wasipokosa kuja show yako, kuna kitu Jalaza anasemanga the show must go on.
It's still okay.
Hata ukiweka show hapa na upata wasee 10, bro pigia watu 10, hao ndio real fans wako. So ingine ya mafans huyu wako kuja hakuinvitiwa, hiyo sasa ni siasa. Ile tunaitanga ya sasa watu wataka wa trend, mtu anataka hivyo vitu kama hizo. So hizo ndio siasa tu. Yeah, inakuanga hivyo.
Sawa. So wote usione kama ni big deal sana ati sijui nani kukuja.
Yeah.
Maybe pia hata maybe alikuwa mgonjwa, maybe hakuwa. But tumesema the show must go on.
The show must go on. So hiyo ikwangi eti ni big deal. Alafu pia kuna msanii anasema, ah, mimi sitaenda hiyo show. It's okay. Haya, mwingine anasema, ah, wacha tu niende, hata maybe mafans wa Mulamwah pia wanione na maybe kuna mafans wangu pia hapo wanione. It's okay. So hiyo inawanga it's okay. It's not a determining factor. Ni ile tu sasa hao wasanii wakikuja, ni ile tu sasa kwa mafans wanaonanga, hiyo show nayo ilikuwa big mpaka hata Sauti Sol alikuja. Ni kama tu saa hii president akuvisit avisit tu mtaa yako ama akuja kwako kwa nyumba. Kwani ni nani bwana mpaka Orezo anakaa kwake. So ni hiyo tu kitu. But si determining factor eti sasa msee yako pale ataka kuorganize show, Yes, usikose kuorganize show eti because of eti hauna celeb atakuja show yako. Hapana, organize show, pigia watu wako content, the show is successful. Wewe kama umeorganize show imekuja celeb na haijakuja celeb, wewe artist umeorganize hiyo show na mwenye yake ilikuja ma celeb, both of you are artists. Because your business is about performing na kupea content kwa mafans. Inakuanga hivyo. Yeah, but mafans wakikuja kwa show yako, maybe you have good connection, una relate nao vizuri, kuna connection poa. It's like a plus, kuna kale ka plus ka niliona fans wako anaenda aseme mi show ya Mulamwah akiweka tena sitakosa kwenda kwa sababu ndapiga picha na Awinja. Ndapiga picha na Njugush. Ndapiga picha na Butita. Ndapiga picha na YY. So hiyo tu ni kale ka plus. But si eti kuna kitu kanaongeza kwa show sana. Hapana, show ikikusha kuwa mzuri, you have achieved it. Yes.
Sawa. Sasa hizi final thing ile saa pia uambia wase what you do sasa kwa shows, because kuna mtu anaweza kuwa anajua yeye ni pia wa msanii, yeye maybe yeye ni manager wa msanii na anataka kutafuta team ya kuorganize shows.
Yes. Okay. Yeah. Yes.
Watakupataje na nini? Utatuambia. But sasa kuna hii kitu ya saizi mimi kama msanii, ni nini, ni level gani yenye itafika nijue saizi nimetosha mboga ya kufanya show yangu? Is it the time yenye nimekaa kwa industry, ama is it sababu sasa ina trend, wacha niite show watu wakuje, ama is it sababu niko na content acha nifanye show? Ni nini inadetermine kama mimi msanii sasa nifanye show sasa live niite wasee?
Okay, hiyo ya nini na determine kama umefika is not about vile pia umekaa kwa industry. Unaweza pata umekaa kwa industry but hauna resources ama hauna funds za kuweka show, kwa sababu hizi show, maze, tuongee tu kweli, hizi show zinakula resources. Kama mimi personally I need kuna show, kuna idea na tunayo ya kuja kuanzisha show ya kusaidia mavijana tu Nairobi, but hiyo idea nime hold on to because I'm still looking for funds. Sijapata zile funds nahitaji, unaona? So it's not about vile umekaa kwa industry. Ile ina determine ni fans wako, unajua tu vizuri kwa namba ya ukiitisha show wanaweza come. Saa hii SOG niamke hivi niseme wa fans wa SOG mkuje, mtakam. Fans wakiniassure we need to see you on live stage. Hapo unaweza weka show. Then the key factor, ukuwe na resources za kuweka show. Juu pia mafans wanaweza kukuchocha pia kwa mtandao. SOG bwana tuwekee show bwana, SOG tuwekee show bwana. Uweke show utumie pesa, hakuna wase wamekaa. So lazima pia uangalie presence yako online vile iko, ama hata pia ground yako vile iko, lazima uangalie hizo vitu zote mbili. Uone nahitaji kuweka show. Unless sasa kama wewe una feel, wacha niweke tu show for my own purpose. Wakikuja sawa, wasipokuja I will be okay. Ile tu ya ufanye show is good. Kama unataka kuweka ya for your own growth ama for your own safety, for your own kupiga content, kujijenga, hivyo hivyo iko tu sawa.
Art na nini, yeah.
But sasa so ukitaka tu kama umeona mafans wako wamekuitisha show na uko na uwezo, inakuwa poa. But make sure umejiprepare kwanza. Kwa sababu kuorganize show si kitu rahisi. Kuwa umejiprepare alafu uweke show. So it's not about vile umekaa industry. Kuna msanii anaweza kuja tu hapa hivi aseme ametrend pale pale TikTok, alafu aone ala niko na ground poa, ala fans ni hizi, niweke show. Si amekuja jana na ametrend leo na kesho kutwa aweke show. Hakuna mtu amemzuia, it's a free space. Yeah, weka show, tuite tukuorganize show ikuwe success. So because you have to learn from the first show. Utajua kumbe wale mafans walinichocha, nimepata watu 20. Ama hii mwingine, kumbe vile nimekaa kwa industry hivyo haimaanishi naweza leta watu 1,000, naweza leta watu 500. So is a free space. So haina any determining factor. But ukiwa na determining factor poa, kama uko na maziwa proper. Bros wanasemanga pesa ndio kila kitu.
Sabuni ya roho.
Saa hii hata mimi saa hii ukinipiga tu saa hii unipige tu mita tu 10. Ama wewe ama unipige tu mita kama 5 tu hivi. Mimi nakuwekea show kama hizo kubwa kama hizo zilikuwa zinafanyika za akina Churchill Show. Because now you have fans. Na kuna kitu inakuzuia. Ukiwa na fans inakuwa rahisi, ama ukiwa na resources. Sasa ama hata masponsor wakuje juu sasa natafuta masponsor wenye kuja kwa hiyo show ya comedy nini na entertainment. Nikipata tu sponsor kuja ananiambia ni aje SOG, tutasponsor show yako, hall ni tuwekeanga watu show after 2 months ama 3 months, mita 5 ndio hizi, ama na I'll be catering for your hall. Why not? Nitaweka show. Yeah, nitaweka show. Juu sasa I have fans, najua nikipigia msanii Mulamwah ni aje kuja hapa kuchukua ngiri 50 ziko hapa za mafuta, kuja ni perform kwa show yangu, watakam. But kama una fans, usijipee pressure, take time, work hapa kwa ground na wasanii wengi, then when the time comes, then unaweza weka show.
True.
Yes.
Manze, SOG, mimi nimeshukuru. Nilikuwa najua, nilikuwa na idea hii interview, but sasa venye nimekuja hapa nimepata the idea hadi sasa umeongezea juu. Manze, mimi nakushukuru sana. Na because you're someone umekuwa kwa industry, uko na hiyo experience ya ku run show behind the scenes, live show na nini.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna msanii anakuacha hapo nje. Maybe yeye ni established, maybe hata yeye ni rafiki yako, lakini ako unajua wewe kama SOG, apart from being a stand-up comedian, unaweza run show kwa hivi nyuma na anakuwatch saizi.
Yes. Yes. Yes.
Mwambie anaweza kupataje? Yes, kuna TikTok, lakini pia peana namba, peana socials venye anaweza kupata for business, muongee.
Yes. Yes. Yeah.
So hello guys, I go by the name SOG Comedian. I'm a actor. Hizo ndio kazi tunafanyanga mbili. I'm just a comedian and I'm an actor. Then apart from comedy and acting, I'm a shows organizer. Waitangwa shows organizer ama event organizer, wherever.
Event organizer.
So mimi nakuanga event organizer. So tunaweza kuja tukae chini, tuna organize event yako, tuna mobilize event yako, then na kuorganize show yako, event yako inakuwa successful. So I'm also a stage manager. Hizo ndio kazi nafanyanga. So ukiwa na event, ukitaka mambo ya stage pale, vile wasanii wata perform, line up, tusikize content, to sharpen content, tutengeneze pale backstage, show yako ikuwe successful, you can just call me. So just that. So nitawapea social media, sitawapea number because of number watu wengine kutext vitu hazieleweki, but nitawapea social media mahali mnaweza nipata. Ukienda Facebook, SOG Comedian, SOG, SOG means son of God. SOG Comedian, inbox hapo utanipata. Enda pale Instagram, SOG Comedian. Ni mahali pengine wapi? Email SOG Comedian. Simple as that. Just DM, niite tukuje tupange show yako, alafu mambo itakuwa fiti. Then tutaongea sana mambo ya industry, na kama unajua mtu ananijua, ukimuitisha sasa namba atakupea. So just DM, ukiDM kama unaleta biashara, kama unataka tuorganize show, I'll text you ama nitakupea namba. Ya kwa sababu tu avoid zile watu wengine kukola hakuna kitu wanasema, si ndio? Yeah, so just DM hapo, but natumia sana email sogcomedian254@gmail.com.
Yeah. Yeah.
sogcomedian254@gmail.com. Just tuma ujumbe hapo, nitakupea namba yangu tu organize show. Alafu mambo itakuwa poa.
SOG manze, nimeshukuru deep down from my heart. Unajua mwanaume huwezi msimpia sana.
Wanaume na tu chonjo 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 iko sawa, iko sawa, iko bra, iko fiti.
Chonjo chonjo. Manze, mimi nimeshukuru, nimekujua kama best, nimekujua kama msanii pia.
Yes, yeah.
Na manze, nimeappreciate your journey yenye umetake.
Yeah.
Kwa industry nimekuja kuona by the way, wanasemanga timu yako itafika, but pia ni wewe mwenyewe pia ujijue role yako ni nini kwa industry, because kuna roles different.
Yeah. Lazima. Yeah.
Na mimi sasa naweza sema venye nimekuona uki work behind the scenes, naona side yako ingine yenye sijakuwa nikiona for a very long time.
Yes.
Naweza sema ni poa. Bro, you never know. Hiyo ni kitu yenye ukishikilia vizuri na ustamp fit yako kama mse una run shows.
Yes.
Bro, unaweza jishangaza sana. Unaweza pata show yote ikifanyika Kenya, lazima mtu atafute SOG.
Yeah, lazima tuko na plans za kufungua professional company, tunang'ang'ana makaratasi pale hapa na pale Kenya nini.
Yeah.
Tutarun mashows hata tutarun mpaka majuu. There's my guy alikuwa na run show, ndiye alinifunza hii kazi, tulianza naye, alikuwa anaitwa Shaggy.
Yeah.
Alikuwa na run show ya Churchill Show, alikuwa anakanga pale mbele. Sasa yako Mayolo bro.
Yeah.
Ana run show za wazungu huko.
Yeah.
So it's a good thing. So kama msanii si lazima it depend hizi vitu mbili. You can still do them, but kama kuna sasa hii ya kurun show naweza sema ile kitu inaitangwa skill.
Yeah.
Is a skill I have.
Yeah.
So I can run shows backstage, nini, stage management pale, content kuangalia iko sawa. So tutarun tu with God, tunashukuru Mungu tutafika mbali.
Yeah.
Tutarun show, I'll be the biggest person running shows hii Kenya.
True.
Then alafu chance ikitokea hata show za majuu, hata zile zinakuanga za Wakenya za majuu, mtuite tukuje tuende tu run.
True.
Mambo itakuwa poa.
Manze.
Alafu wasanii tuendelee tu kujituma. We never give up kama wasanii.
True.
Si ndio?
True.
Yes.
Fiti manze.
Yeah.
So kama umekuwa ukiwatch all along, imekuwa a very long interview, but I hope itakuwa impactful kwako.
Yes.
Mimi mwenyewe ka story na Ochino.
Yeah.
Because mimi nimekuwa kwa industry. Nakumbuka tulianza comedy time chipukizi, mimi ndio nilikuwa naanza hiyo time. Mimi sijui maybe wewe maybe ulianza before, but mimi nilianza 2019, nimekuwa KTN ile Talanta Mtaani.
Yeah. Yeah. Stand mtaani, yeah, nice.
Hadi East Africa's Got Talent ikikuja Kenya nilijaribu.
Oh, yeah.
But nilikaa chini nikaona maybe hii side nyingine niko behind the cameras na pia ni skill yenye niko nayo naweza impact hata nilipe hao wasanii wenye wanakuja niwape information na pia tukaenda chini na industry players tuone kwenye tafika.
Yes. Yes. Yeah. Yeah, so nini, so the funny bit na hii usanii na kuanga, you can be focusing on something, alafu ile kitu itakuja ku blow up ama kitu itakuja kutoa ni nyingine tofauti.
Yes. Yeah.
So inakuanga it happens.
Yeah.
Unapata mtu alikuwa anapiga muziki but hapa kuna kitu kingine inakuja inamtoa, maybe anakuja anatolewa na mambo ya guitar ama mambo ya cameras.
Yeah.
So tunashukuru kwa sababu hatujuangi what will happen, nini itakutoa.
True.
So wewe kaa kwa line yako, do your passion, do your career.
Yeah.
Hizi zingine tuachie Mungu. Ukiblow up hii iko sawa. Hii ukiona imekutengenezea kitu, imekutengenezea do, now you support your career ama your passion.
Yeah. True.
Unaweza pata unapiga passion yako unaipenda, lakini si hiyo imeenda.
Yeah.
Maybe ni kitu kingine, maybe wewe ni organizer mbigi sana hii Nairobi. Piga kazi ya organizing, then ile kitu utapata kwa organizing, then you pump it to your passion.
True.
Ina happening hivyo. Bora tu yote iko kwa entertainment industry na hakunanga shida, si ndio?
Kwa ndoo moja. Yeah. Ndoo ijae, ndoo ni moja.
Yeah, do ni moja tu.
Ndoo inajaa.
Yes.
Fiti manze.
Yeah.
And as usual, I've been your host Ochino, the only Kenyan who's a man, a boy and also a friend.
Yeah.
Kama uta subscribe, subscribe, share, tumia msee watch pia learn a thing or two about event organizing. Na ukimwambia anaweza tafuta nani ya kumorganizia, SOG Comedian is your guy.
Yes.
Nimeshukuru sana SOG.
Yeah.
We are out.
Asante sana.
Tumesalimiana sana kwa hii show.
Eh, bwana, unajua salamu ni mzuri bwana.
Fiti manze. Asante kwa kukam.
Ah, kabisa.